Ndio jambo lake limeishia hapo kutokana na quality walionayo. Manake timu zetu zinabahatisha kufika fainali. Simba wamebahatisha kufika fainali, hawakuwa na hiyo quality ya kufikisha fainali.
No, sorry nikukatishe. Si tusiwakosee heshima kwa kusema wamebahatisha. Hawajabahatisha.
Ndio maana nimeuliza sasa, kama hawa watu hawajabahatisha, kwa nini tusibelieve kwamba
No. Nikurekebishe pia kwenye kauli yako.
pamoja
Hakuna mtu anayekatazwa kuamini.
Yeah.
Hakuna mtu kwani leo hii hapa duniani nani Juma? Si tupo sisi tunaomwamini Mungu, lakini kuna wapagani ambao hawamuamini Mungu. Wapo.
unajua
Hakuna mtu aliyewakataza.
Wanaitwa mamuma.
imani kile, unajua kile kamanda, kile ambacho mtu anakizungumza ndio inaonesha imani yake iko wapi.
Umeelewa? Hakuna mtu, na kuna wengine wanamwabudu huyo shetani mwenyewe ambaye
Yeah.
Sawa, eh? Ndio maana mimi nauliza swali kutokana na kile ambacho nyinyi mnakizungumza, ndio najua imani yenu iko wapi. Yaani wewe imani yako kwa ulichokizungumza hapa, imani yako inaonesha dhahiri shairi kwamba kwa hapo walipofikia Simba, yani ni fresh tu, yani huoni tena hiyo quality ambayo inaweza ikaiondosha hiyo Berkane.
Ndio mimi nakufafanulia sasa. Ndio nakufafanulia. No. Ni leo hii mimi nakurekebisha tu kauli yako.
Kwa naomba nimalizane na nani afu tuje kamanda. Sawa. Sawa.
Hakuna yoyote kati yetu hapa anayeamini Simba amefika fainali kwa kubahatisha. Mimi nimetumia msemo kwamba wametumia nguvu nyingi pengine kuliko hata hao Berkane, kwamba bwana sisi tuna timu nzuri. We are just breezing past, ndio maana wamefunga magoli mengi na wamefunga wao magoli machache.
Nakubaliana na wewe Jeff.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo nguvu,
Kwenye kutumia nguvu nakubaliana na wewe.
Sawa, Hans na kamanda.
yule ambaye hana nguvu, kwa mfano kama mfano wa kwenye Biblia ule wa Daudi na Goliati, aliyetumia nguvu nyingi pale ni Daudi, sio Goliati.
Sawa. Lakini aliua.
Yeah.
Sasa mimi ndo ninachokwenda, ndo ninachotaka niulize sasa, kama Simba wametumia nguvu nyingi, kwa nini sasa hivi tusiamini hiyo nguvu nyingi pia inaweza ikatumika kuiondoa Berkane?
Mimi na ni kwa sababu alishapoteza magoli mawili kwenye fainali ya kwanza, kwa hiyo matumaini watu wengi yamekuwa chini sana. Mimi naweza nikakuuliza swali moja. Fainali ya msimu uliopita kwenye mashindano ya shirikisho ilicheza nani na nani? Zamalek na Berkane.
Zamalek na Berkane.
Tunaelewana? Bingwa alikuwa nani? Zamalek. Kuelekea msimu huu hizi timu zote zilifanya maboresho kwenye vikosi vyao. Unanielewa? Leo hii fainali anacheza nani na nani?
Berkane na Simba
Kwamba Zamalek si walikuwa na class, wako wapi?
walitolewa na Stellenbosch ambaye alikuja kufungwa na Simba.
Kwamba Stellenbosch alikuwa na class kuliko Zamalek. Class peke yake haikupi makombe au quality peke yake haikupi makombe. Kuna vitu vingi unapaswa kufanya ili kushinda kombe. Kwa hiyo tusiwe tunaishi kwenye criteria moja tu kwamba quality, quality, quality.
Yeah.
Vitu huwa vinatokea. Nilikuwa namwambia mtu kwamba katika hii miaka minne hapa katikati, moja kati ya klabu ambayo imekuwa na nguvu ndani na nje ya uwanja kwenye uwekezaji mpaka ndani ya uwanja, ukitoa National Ahly, ni Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Lakini msimu juzi Mamelodi aliondoshwa kwenye mashindano, kila mtu alikuwa anashindwa kuelewa ni nini kilitokea, kwa sababu
Lakini uliangalia aliyowatoa pia.
recent commander Mamelodi ameenda kucheza na Wydad Athletic Casablanca ugenini, ana kadi nyekundu mbili kama sikosei, na hakufungwa ile mechi.
Yeah.
Unanielewa? Ilitoka bila bila kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Mamelodi kaja kucheza
Wakatolewa kwa goli la nyumbani, walitoka 2-2 kwao.
unanielewa? Mamelodi kaja kucheza nyumbani. Unanielewa? Ile game kwa asilimia kubwa ilikuwa upande wao, wanaongoza mpaka dakika 80 na kitu, wakaja wakajifunga. Kwa kwenye football kuna vitu vingi unaweza kupoteza nafasi kwenye mashindano, sio kwa sababu ya quality peke yake.
Lakini uliangalia mtu aliyemtoa Sundowns, kwa sababu watu wanaweza
Kuna vitu vingi huwa vinatokea kwenye mashindano. Of course Wydad hakuwa bora kuliko Sundowns ule msimu kamanda.
no.
Si Esperance de Tunis ndo alimtoa.
Unaweza ukasema kwamba hawakuwa bora kwa tofauti, labda Sundowns alikuwa na 9, Wydad alikuwa na 7, lakini hapo ni kesi ya timu mbili kubwa zimekutana.
Lakini bado tofauti umeshaitaja, maana Sundowns bado alikuwa top.
No, ndo nakwambiaje, hiyo kesi uliyoitaja hapo ni mbingu na ardhi na kesi tunayodeal nayo hapa ya Simba na Berkane.
Na ndio maana jana
Kwa sababu hata hao Wydad na Sundowns, it's debatable.
Yeah.
Yani si umeona tuna debate hapa nani ana quality nani ana quality.
na ndio maana
Sawa.
Lakini
yani no, labda hujanielewa mimi kamanda.
Lakini hiyo debate haipo kwenye kesi ya Simba na Berkane.
Labda hujanielewa. Na ndio maana jana nilimwambiaje Mkai kwenye Joga Bonito, aliniuliza issue ya kupanga kikosi kwamba wachezaji wangapi wa Simba wanaingia kwenye kikosi cha Berkane.
Yeah.
Na mimi nikampa sababu zangu mbili. Nikamwambia moja,
Kaingiza wangapi?
listen kwanza. Nikamwambia kitu cha kwanza, mpaka kufika fainali kwenye haya mashindano, manake best performance kwenye haya mashindano ni wachezaji wa Berkane tu.
Naam.
Hakuna hata mchezaji wa Simba ambaye ameperform kwa namna moja ama nyingine. Lakini kitu cha pili nilichomwambia ni kwamba tusubiri na fainali ya pili, then tuje tupange combine ya vikosi vyote viwili.
Naam.
Kwa sababu sasa hivi tutapanga kikosi, ukiwauliza watu wengi watakwambia ukoona performance ya Berkane walivyocheza kwenye fainali ya kwanza.
Tusubiri na fainali ya pili, au kama tutapanga timu, tupange timu kwa kucompare msimu mzima wa mashindano.
No, unajua George, of course
Yaani leo
No.
tunayo yote tunayosema haimaanishi kwamba Simba hawawezi kushinda huu ubingwa.
Yeah.
Na hii kauli unaisema wewe, hii kauli unaisema wewe, mimi nataka nikutolee mfano
Na sio tu hawawezi, hata kwenye mimi na
Yeah.
wa AFCON.
Yeah.
Sijui nani kati yenu hapa anakumbuka AFCON ya mwaka 2012. Kama mkumbuke, mimi nitawakumbusha.
fainali ya
ya Zambia.
AFCON mwaka 2012 walibeba Zambia,
Ndio.
Zambia na Cote d'Ivoire
na Zambia kwenye fainali alishinda dhidi ya Cote d'Ivoire, kwenye nusu fainali alimtoa Ghana. Sawa. Kama unakumbuka vizuri kwenye yale mashindano, nadhani mpaka ubingwa unakuja kupatikana, Zambia kuingiza mtu kwenye kikosi cha mwisho cha tournament.
cha tournament.
Sawa. And of course wao yao ilikuwa ni team performance, na tukijadili kwa nini Ivory Coast hawakubeba ubingwa, moja kati ya vitu tulivyokuwa tuna point out kama changamoto kwenye timu yao ni individualism, kwamba kila mtu anajichezea peke yake. Ukimwangalia Yaya Toure anacheza peke yake, Drogba hivyo, yani ile cohesion kama timu huioni. Sawa. So sometimes your point of weakness hiyo hiyo unaweza ukaigeuza ikawa your point of strength, kwamba Simba wao hawana individuals kama Berkane, kwa sababu hiyo wana supplement ile kosa individual kwa kutengeneza teamwork ambayo on a good day inaweza ikakupa ushindi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anasema Simba hawezi kushinda. Yani hilo mtu asilielewe vibaya. Na pia Simba anaweza akashinda bado kwenye kikosi cha mwisho cha mashindano ukakuta wachezaji wa Berkane wameingia wote, kwa sababu tuna ainisha ubinafsi wao kwamba who are the best individuals kwenye haya mashindano.
Yeah. Yeah.
Sawa, leo World Cup inaweza ikachezwa kwenye fainali, wakafika labda France na England, ukakuta England ameshinda, alafu kwenye kikosi kwenye World Cup nzima Mbappe ndo top scorer, kipa bora labda ni Mike Maignan, midfielder bora labda akawa Adrien Rabiot, lakini wamepoteza hao watu.
Yeah.
Sawa. So hata Simba wanaweza football ikafanya kazi.
Yeah.
Tupo hapa kila siku huwa anatukumbusha
Si, wewe uliita maajabu. Ulitumia neno maajabu katika mazungumzo yako ya awali, miujiza, yes, yeah.
miujiza, anatukumbusha hapa nani, huwa anatukumbusha Jemedari imeshawahi kuwa fainali ya mashindano ya kombe la Ulaya, wakati huo inaitwa European Cup kabla haijaitwa UEFA Champions League.
Yeah. Yeah.
Red Star Belgrade waliangalia AC Milan wakaona kabisa hawa sisi hatuwezi kucheza nao.
Yeah.
Kuna Ruud Gullit hapa tunamfanya nini sisi? Kuna Frank Rijkaard, kuna Marco van Basten. Wao wakaenda wakapaki basi mechi nzima. Wakaenda wakatoa kwa mikwaju ya penalty.
Alafu kingine po, unajua kuna vitu viwili hapa vimeletwa.
No.
Inawezekana mashindano yamemalizika, kikosi kinatoka, Simba wana wachezaji watatu, Berkane wana wachezaji wanne, Constantine wachezaji wawili, na timu nyingine labda ya mchezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Hiyo haimaanishi kwamba Simba kuingiza wachezaji watatu kwenye combine ya Berkane na Simba basi Simba lazima waingize wachezaji watatu. Ni vitu viwili tofauti. Yaani leo mimi nakwambia nakupa Berkane timu hii hapa, nakupa timu ya Simba, nitengenezee combine 11, nenda kacheze na Mamelodi. Utachukua mchezaji gani wa Simba kwenye hiyo combine? Ndio topic ilipo.
Lakini
Utaenda kwa Munir, I mean daraja la Munir kwanza ndo goalkeeper bora wa mashindano so far.
Tuanze na goalkeeper.
Munir ana clean sheet za kutosha, daraja lake la tofauti.
Yeah.
He's been phenomenal this season. Tunazungumza goalkeeper ambaye amepita Numancia ya Spain, amepita Uturuki. Uwezo ukaniambia Kamara ameperform kama Munir. Yani tukija kwenye performance, lakini bado tukija kwenye daraja, bado Munir ni goalkeeper.
Yeah. Tuangalie na mabeki wa kati pale.
Okay. Dayo experience, quality aliyokuwa nayo, Che Malone hawezi kutoboa. Taili huwezi ukamfananisha na Hamza.
Hamza.
Yes, Hamza is doing brilliant, lakini tuangalie performance ya Taili, tuangalie daraja lake.
Yeah.
Tuzungumza center back ambaye ametoka Leganes ya Spain. Umeona yuko pale. Okay, twende kwa Manut, fullback right ambaye kwenye mechi ya kwanza alikosekana. Tazama daraja lake, tazama mechi ya semifinal aliassist magoli mawili.
Yeah.
You see? Twende upande wa kushoto. Sasa upande wa kushoto pale, mimi ndo nimesema kwa performance ya msimu huu ya Zimbwe naweza nikagambo nikamuweka pale kwa upande wangu mimi.
Yeah.
Kwenye midfield Ngoma Kagoma, Jean Charles Ahoua, hakuna yoyote anaweza kupenya kwenye midfield 3 ya Berkane ambayo ina Kamara, Labili na Kande.
Yeah.
Kwangu mimi Hakuna kiungo wote wa Simba na penetrate pale. I'm so sorry kwa mashabiki wa Simba, lakini huo ndo uhalisia.
Yeah.
Nampenda Ngoma, nampenda Kagoma, ni shabiki mkubwa wa Jean Charles Ahoua, lakini hiyo midfield 3 kwangu mimi hakuna anaye penetrate.
Yeah.
Okay, twende pembeni. Labili na Mpanzu. I go for Labili. I mean Meli, sorry, Meli. I go for Meli. Umeona? Osama leta Mukwala, leta Ateba, bado nitakwenda kwa, umeona? Basene na Kibu Denis nitaenda kwa Basene.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi kwenye combine ya Berkane na Simba naweza nikagambo kumweka Zimbwe tu kwenye kikosi.
Lakini swala la msingi hapo, quality inaamua ubingwa, quality inaamua matokeo.
Mara 8 kati ya 10 ndio inakuwa hivyo.
Unajua changamoto ni nini?
8 ya 10.
Mara 8 kati ya 10.